Well, wakati mwingine mzuri sana tunapokutana hapa SNS na kwenda kuzungumza na Raj Smart. Ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia na mambo yake mengine. Bwana ni dereva huyu bwana. Dereva wa maroli makubwa. Tukiongea kuhusu muziki, lakini baadaye nataka nijue hizi challenge za hawa jamaa kwa sababu hii kazi sio ndogo. Lakini kwanza tutaongea kuhusiana na muziki. Raj, inakuwaje mzee?
Bana fresh ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yep.
Sasa mzee, una kazi nzuri sana afu tena unaimba vipi? Eh?
Ni kweli kwa sababu unajua kwanza umesema kazi.
Eh. Mm.
Japokuwa mziki pia ni kazi, that's why tuko hapa tunajaribu kutafuta njia za kuifanya iwe kazi kweli.
Aha, okay. Okay.
Lakini unajua kabla ya kipaji kuna kitu kiko nyuma.
Okay. Mm.
Mimi bahati nzuri katika familia yetu naweza nikasema wapo ambao wanapenda mziki lakini hakuna aliyekuwa msanii.
Aha.
Lakini familia ambayo wapo ambao wanapenda sana mziki, ila familia yetu sisi kiukweli kabisa imetawaliwa na mambo ya udereva, mambo ya magari.
Okay. Ah, hebu tuambie nani na nani ni dereva ukiwemo wewe.
Ya baba yangu naweza nikasema ndio mwanzilishi wa familia yetu sisi kuwa madereva, kwa sababu baba kipindi ambacho sasa hivi ameshafariki, Mwenyezi Mungu amweke sehemu iliyokuwa sahihi.
Mm. Eh. Oh, okay. Yeah.
Yeye ndo amewa inspire wajomba zangu mimi, yani wadogo zake sister, yani amewa inspire kuwa na wao wamependa kazi za maroli.
Ah.
Amewafundisha pia, sio kwa unajua kunaweza kuwa unawa inspire watu wakatafuta njia wao wenyewe kutaka kuwa kama vile ambavyo wewe upo, lakini baba yeye aliwashika bega shemeji zake ya akawafanya na wao wakawa madereva.
Eh, eh. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo hata sisi tuliokuja kuzaliwa wengine wana vipaji tofauti tofauti, lakini na mimi kama hivi naimba, lakini bado damu ikawa nzito kuliko maji, tukajikuta tumeingia katika masuala mazima ya udereva.
Aha.
Ya tulivyomaliza shule kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia tulipoishia, tukaingia kwenye maroli.
Mm.
Ya mimi nina uzoefu kwenye maroli sasa hivi nafikiri ni mwaka wa, yani tangu nimekata leseni huu ni mwaka wa 16 17.
Oh,
Ya yani tangu nimekata leseni, achana kuingia, tangu nimekata leseni ya huu ni mwaka wa 16 17.
tangu kate leseni.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni ya vibaya mno, nchi tofauti tofauti tumeenda, ya tumekumbana challenge tofauti tofauti, lakini kwa sababu mziki nao umekuja kuwa kama, yani niseme ni uko kwenye damu, yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi napenda, nikasema hapana.
Okay. Umecheza na hii mashine muda mrefu. Ah. Mm-mm. Okay. Mm.
Japokuwa kuna zile, unajua kuna kule kukatishwa tamaa na watu kwamba umri wako umeenda, Bongo Flava inahitaji uanzie chini na nini.
Eh.
Lakini sasa kipindi ambacho mimi niko chini nilikosa nafasi, umeelewa?
Oh yeah. Ah.
Nilikuwa natamani na mimi niwe kama wao, lakini nafasi haikuwepo.
Ehe. Haikuwepo.
Kwa hiyo imepatikana nafasi kwa sasa.
Mm, mm.
Siwezi kusema eti niache kufanya kwa sababu umri wangu umesogea, kwa sababu hata hivyo sina umri mkubwa kusema kwamba labda niache kuimba kwa sababu eti sitotoboa.
Yeah.
Hapana, mimi ninachoangalia ni talent yangu na naamini kwamba nafanya muziki mzuri nitaweza kuwagusa, kwa sababu kuna wasanii ambao umri umeenda, kwa mfano kama marehemu Bibi Kidude, nadhani unakumbuka amefariki, amefariki akiwa na miaka 10 na kitu, lakini akiimba hapo unasema yes, mama anaimba.
Eh. Yeah. Fanya mzee kabisa, mfanya muziki. Mhm. Mhm. Amefariki akiwa na miaka umesema 10 na kitu.
Yeah, miaka mingi zaidi 100 na yeah, amefariki akiwa na miaka 100 na, lakini sauti yake alikuwa akiimba hapa Bi Kidude unasema yes.
Miaka mingi zaidi ya 80, 90, sijui ngapi. 100 na kitu eh? Yeah. Okay. Aha. Unaelewa vizuri.
Yeah, unaelewa anachokifanya. Kwa hiyo hicho kitu pia nimesema siwezi kurudi nyuma kwa sababu watu wanasema hivyo kwamba ina maana kwamba Bongo Flava ni ya watoto wadogo au ni ya watu chini ya miaka 20 au 23.
Mhm. Okay. Mhm, mhm. Hapana.
Hapana.
Haiwezekani.
Unachoangaliwa kwenye muziki mzuri, kwanza muziki mzuri, pili kujituma na kuamini kile ambacho unachokifanya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nimepata, naweza nikasema nguvu, sijapata sponsor moja kwa moja, lakini wapo watu ambao wananitia moyo pale ambapo naishiwa, wananisaidia ili kuweza kufanya muziki wangu uweze kufika mbali.
Yeah. Okay.
That's why leo niko hapa, na nadhani baada ya hii interview watu watamjua Raj Smart ni nani, kwa sababu sijaja hapa kunadi jina, bali nimekuja kunadi kazi yangu.
Oh yeah. Kazi yako.
Yeah.
Na hii kazi yako mpya ambayo tunakwenda kuizungumzia punde ndio ya kwanza ama ushafanya zingine nyuma?
Yeah. Hapana, nilishafanya before, lakini kwa bahati mbaya, unajua mziki kama nilivyosema, zaidi ya kipaji kuimba sana, kuna kitu kinaitwa, naweza nikasema usaidizi.
Eh. Yeah.
Umeelewa eh? Huwezi kutoa nyimbo nzuri hapa alafu hujafanya promotion alafu ukategemea kwamba eti watu watakupenda kwa sababu ya mziki wako mzuri.
Yeah.
Mziki unataka kufanya mziki mzuri, uwaonyeshe watu kwamba kweli una kazi unafanya, ufanye promotion na pia upatikane watu wa kuweza kukusaidia. Kwa hiyo nimetoa nyimbo kama kabla ya kuachia hii ambayo tunaenda kuizungumzia punde, nimetoa kazi tatu lakini niliziachia tu YouTube.
Yeah. Uh-huh.
Kuna kazi moja, ina nyimbo yangu moja inaitwa Yanaumiza.
Oh yeah.
Ni nyimbo ambayo imetokea kupendwa sana. Hii ndo nilifanyaga, nilipelekaga radio, lakini nilipelekaga radio Moja tu. Ya, nilifanyaga na interview kabisa, ilitokea kupendwa, na hata hivi ninavyoongea na wewe watu wanaomba tufanyie video.
Okay.
Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya hivyo, kwa sababu sisi tunafanya muziki kwa ajili ya mashabiki. Sasa kama mashabiki wanaomba, Inabidi wape wanachokitaji.
Inabidi wape.
Ya, lakini nikijibu swali lako vizuri ni kwamba kabla ya hii ngoma ambayo tunaenda kuizungumzia nimetoa ngoma tatu. Kuna Simwachi ambayo nilitoa audio, ndio baadaye ikaja hiyo Yanaumiza. Alafu ikaja ngoma ambayo niliimbia Simba.
Okay.
Ya, kwa sababu Yeah, of course, yeah.
Wewe Simba moja wewe. Na jana ulikuwa kwenye mechi.
Jana nilikuwa kwenye mechi, unaona jana nilisafiri nienda Igunga, lakini nilishindwa kulala, nilipiga mashine kweli kweli na nikapata na faini za njiani zile za ku speed, lakini yote kwa sababu ya kuwahi mpira, kwa sababu ndio stari yangu.
Ili wahi mechi.
Yeah.
Okay.
Lakini yote kwa yote ni kwamba mziki ambao nafanya mimi ni mziki ambao mtu yoyote anasikiliza, kwa sababu ni mziki ambao kwanza una message. Lakini vile vile pia mimi ni miongoni mwa watu ambao najivunia kuwa mimi, kwa sababu mimi siimbi ili watu wajue kwamba Raj Smart anaimba, naimba kwa sababu napenda kuimba.
Okay.
Sasa kazi yangu ikiwa nzuri, watu ndio watamjua Raj Smart kupitia mziki mzuri unaoimba, sio kupitia mdomo.
Sawa sawa.
Naongea kwa kujiamini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya hii interview watu watamjua vizuri Raj Smart ni nani.
Raj Smart bana ana ngoma yake mpya inaitwa Amazing Dancer.
Yeah.
Sasa Amazing Dancer huyu bana, huyu Amazing Dancer unajua ni nani? Ni Angel Nyigu.
Yeah.
Sasa kampenda Angel Nyigu humu ndani.
Yeah.
Hapa mbona kama una pagumu ndugu yangu, eh? Hebu tueleze kwanza azma ya kumwimbia Angel Nyigu.
Kwanza umesema pagumu, mimi naweza nikasema kwamba sio pagumu.
Okay, unajiamini.
Unajua, Yeah, najiamini. Alafu pili, unajua upendo, unasema the true love never die, wala pia huwezi kuogopeshwa kwamba eti uogope kuonyesha hisia zako kwa sababu huyu unamuonyesha hisia ni mtoto wa tajiri ama ni mtoto wa mtu mzito. Sidhani kama kwenye sheria zipo hizo vitu kwamba usimpende mtu wa fulani, usimpende mtu wa fulani.
Okay.
Mimi nimemzungumzia nani Nyigu kwa sababu ni msichana ambaye nampenda, kwanza kwa sababu ya kazi yake, pili ni hisia. Unajua hisia zilinipeleka mpaka nimekuwa nikimfuatilia yule dada kwa sababu namkubali. Lakini kwenye pointi yako ile ya mwanzo kusema kwamba labda uoga na nini, kwa sababu yuko ni dancer wa msanii mkubwa hapa nchini na ni maarufu, na inawezekana pia yeye ndo kachangia mpaka kumbrandi Nyigu, na naheshimu hilo na respect kwake Diamond.
maarufu, amezungukwa na watu wengi nini,
Lakini sidhani kama hata Diamond mwenyewe eti atakuja kukasirika kusikia Nyigu anapendwa. Inawezekana mimi ndo ikawa story kwa sababu nimesema katika vyombo vya habari, lakini wapo ambao wanampenda Nyigu lakini wanaugulia tu moyoni.
Hawajasema. Wewe ukasema sifi nalo hili.
Mimi nikasema siwezi kufa nalo kwa sababu mimi mtu wa Tanga bro. Mimi ni watu ambao tunapenda Yeah.
Ndugu yake Esco Ni hapa,
Ni watu ambao tunapenda kuonyesha hisia zetu.
Kuwa kweli, Make wanasema Tanga ndio kwa mapenzi alikozaliwa.
Kuwa wa kweli. Kwenye mapenzi yaliko. Sasa ili uonekane mapenzi unayajua, lazima uonyeshe hisia, watu waone kwamba kweli wewe unayajua mapenzi. Yaani eti nampenda fulani lakini naogopa. Sijui atasikia. Bado hujajua mapenzi.
Kwa hiyo ukaona njia nzuri kwa sababu mwingine angeenda labda DM, angetafuta namna nyingine.
Yeah.
Ukamwandikia kabisa wimbo mwanangu.
Kabisa. Alafu nikwambie kitu, wakati naandika hii nyimbo, niliandika hapo na kuonyesha kwamba nimeimba kwa hisia, nimemwimbia yeye kama yeye kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo. Niliandika nyimbo sio kwa ajili ya kuipandisha YouTube wala kuipeleka kokote. Niliandika ili mradi tu niwe nakaa nafikiria kwamba huyu Nyigu, hata ni Nyigu nakufa leo mimi, Nyigu anabaki kusikia. Niliandika nyimbo kwa hisia kwa sababu nilitaka Nyigu ajue kuna mtu anaitwa Raj Smart ananipenda.
Okay.
Umeelewa eh? Au alikuwa ananipenda lakini hakupata bahati ya kuniambia kwa mdomo, lakini alipoteza muda wake, alipoteza pesa kwenda studio. Unajua muziki unaandaliwa na pesa.
Kabisa kabisa.
Unaona mtu mwingine anaweza, kuna watu wamenifuata kunitusi, ku DM, vitisho vile, sijui nini Kwa sababu ya hii kazi.
Kwa sababu ya hii kazi. Okay.
Umeona? Lakini mimi sijawahi kuogopa kwa sababu sheria inaniruhusu, dini inaniruhusu, kwa sababu mimi dini yangu inaniruhusu kupenda ndo nioe. Huwezi kuoa kama hujapenda. Sijui umenielewa vizuri. Dini inakataza kufanya mambo yaliyokuwa kinyume na dini tunavyotuagiza, lakini hakuna sehemu maandiko yameandika usimpende mtu. Ila tunaambiwa usimpende mke wa mtu.
Okay.
Unaweza kuwa unapenda kutokana na kazi yake anayofanya, lakini sio kwenye mambo ya hisia, kumuonyesha hisia.
Yeah.
Ni inakatazwa. Lakini Nyigu, mimi sijawahi kusikia Nyigu ana mume kaolewa. Kwa hiyo nina haki zote za msingi. Nafahamu inawezekana kabisa Nyigu atakuwa na mtu wake.
Huyu mtu unataka umtoe huyu sasa.
Na kwa kuliheshimu hilo kwanza nimeanza na nyimbo, lakini ajue tu kwamba mimi ni mwanaume kama alivyokuwa yeye, na nina uhuru na nina uwezo pia wa kuwa na Nyigu. Yaani kutoka sasa alifahamu hilo kwamba mimi nampenda Nyigu, nitapambana kadri nitakavyoweza.
Sina imani kama nitashindwa kwa sababu na kila sababu za kushinda.
Hebu nataka unichukue siku hiyo unaandika huu wimbo. Ulikuwa na hisia gani? Ulikuwa na picha yake pembeni pale ama ilikuwaje?
Yaani kwa bahati mbaya tena kama nilivyokuambia nimetoka safari jana, nimefika usiku, nimelala, nimechoka, hata akili nayo pia inani, lakini nilitamani nije na picha yake ni kuonyesha kwamba picha niko ndani kwangu, unajua eh?
Umeweka ndani.
Nimeweka ndani na naificha kwa sababu nadhani unaelewa nikisema nimeificha kwa sababu gani, lakini nakipata muda naiba, naichomoa kidogo, naangalia, yes, ni huyo, okay, nairudisha katika sehemu yake.
Unaificha kwa maana gani? Hebu tufafanulie ndugu yangu.
Of course kama nilivyosema mwanzo, dini yangu inaniruhusu mimi, inaniruhusu kupenda mtu mwingine kwa sababu of course ya ni mke, mimi na mke, lakini
Aha. Hapo ulipo una mtu mwingine, umeoa kabisa huyu. Aha. Anajua kwamba huyu bwana huyu anatamani mtu mwingine.
anampenda, anajua vizuri sana, anajua hata nyimbo yenyewe.
Anajua?
Mimi yeye katika watu ambao wa kwanza kabisa kunisifu nyimbo nzuri ni yeye.
Okay.
Serious kabisa. Ni nyimbo ambayo anaipenda kwa sababu anakuambia ni nyimbo ambayo inachezeka. Unajua kuna zile nyimbo unamwimbia mtu unalia sana, lakini ile mimi hisia zangu za kulia nimeziacha katika moyo, lakini niliona niyatoe ni yale kwa sababu yule ni dancer.
Yeah, na noma sana.
Sasa lazima uandike, upeleke nyimbo ambayo ita deserve.
Yes.
Yaani okay ni dancer basi acheze.
Usimpelekee utopolo.
Sio utopolo. Unampelekea nyimbo za kisimba simba. Anyway. Unajua Simba imechangamka, sasa kwa lazima tuongelee vitu vilivyochangamka. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria nikasema wacha niandike nyimbo ambayo hata Nyigu akikaa sio tu atapata message kwamba kuna mtu ananipenda, bali kutokana na kazi yake na taaluma yake imshawishi acheze.
Yeah. Mm-hmm.
Sijui umenielewa vizuri?
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa hiyo niliandika nyimbo ambayo ya kuchezeka. Mwanzo niliandika mbili. Ya kwanza ilikuwa ya kupoa, lakini producer akaniambia bana, mimi nilikuwa naomba tuchangamke ili tuweze kuonyesha ujumbe kabisa kwa jamii, lakini pia kuwafungua watu wengine ambao kuna baadhi ya watu wanawapenda lakini kusema inakuwa issue.
Tuchangamke bwana. Okay. Oh, yeah.
Leo hii mimi nimejitoa mwanga katika sehemu mbili. Kwanza nina mke, alafu pili nampenda mtu ambaye anabrandiwa na msanii mkubwa hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ni ujasiri wa hali ya juu, nadhani ukiangalia hapo mimi sioni kama ni kosa, kwa sababu kuna wasanii ambao wamewaimbia wasanii wakubwa wa Bongo Flava, Bongo Movie nani.
Mm-hmm.
Sasa nashangaa kwangu mimi imekuwa issue kubwa wakati mimi nimejaribu kuonyesha hisia zangu, umeona. Kuna wengine pengine wamewaimbia kwa sababu ni wa mastaa ili wapate kujulikana. Mimi nimemwimbia Nyigu hajulikani kivile, lakini anajulikana, lakini sio kwamba labda niseme anajulikana nchi za nje wapi wapi wapi. No, nimeonyesha hisia kwamba sijaimba ili kutafuta kiki, nimeimba kwa sababu ya hisia.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo Nyigu hakuna, mimi mtaniongelea kupitia mziki wangu bro, yani niamini, mziki wangu ndio utafanya nyinyi muongee na mimi, mnitafute tufanye interview, au nyinyi niwatafute niwaeleze bwana kuna kazi inakuja na project yangu hivi na hivi.
Sio kwamba unatafuta pa kukaa na watu tukuongelee. Okay. Mm-hmm. Yeah.
Lakini kuhusiana na Nyigu naomba watu waheshimu hisia zangu na wajue kwamba hii ni serious issue.
So wife kabariki kabisa kwamba we nenda yani.
Yani
Hata kama interview akiona sawa.
hakuna shida, kwa sababu kwanza kabla sijamuoa alikuwa anajua kwanza mimi ni dereva.
Okay. Mm. Aha.
Tutakuja kuliongelea dereva kama ulivyosema mwanzo. Nadhani matatizo ya madereva tumepewa huka ambazo wengine hatunazo, lakini kwa sababu ishakuwa samaki ipo kwenye tenga kaoza, kwa hiyo wengine wote watabaki na shombo.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo nilimwambia mimi ni dereva. Dereva nimerisi kwa baba, lakini msanii ni wa kwangu mwenyewe kwa sababu napenda usanii.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na vitu viwili ambavyo inabidi uwe na moyo wa ujasiri.
Mm-hmm.
Dereva akisafiri maneno yanakuwa mengi huko nje anapoondoka na nyuma anapoondoka. Na msanii akiwa anaimba hasa tena, unajua kazi za muziki lazima utakutana na msanii wa kike, utafanya naye collab ama utakutana, yani connection inakuwa ni kubwa, huwezi kukutana na wanaume wenzio tu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nilimjaribu kumweka sawa katika yani vipengele hivyo kwamba mimi ni msanii lakini mimi ni dereva.
Uh-huh.
Kwa hiyo inabidi ukubaliane vile.
Yeah.
Akasema mimi nachoangalia mimi ni mapenzi ya kweli, ndio kitu ambacho tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Yeah.
Basi haya mambo mengine najua tunatafuta riziki, kwa sababu utakaopata kupitia udereva tutakula familia, utakaopata kupitia mziki tutakula familia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sioni shida.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Okay.
Lakini alichosisitiza akaniambia kama huyo Nyigu unampenda kweli, isiwe ya kumchukiza Mungu, muoe, mimi nitakubali.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
Kwa kama Nyigu, Angel Nyigu akiridhia unaoa kabisa.
Bila shaka.
Amweka ndani.
Mimi mzee ni Muislamu, siwezi kumuunya maneno.
Aha.
Yaani niko serious ninaposema nampenda Nyigu, nampenda kweli.
Okay. Mm. Okay. Sasa Umesha mtag labda kutaka isikie ngoma ama tuambie, yani kutaka kufikisha huu ujumbe, umejaribu chochote?
Kwanza nilikuwa namtagi kipindi ambacho na posti picha zake.
Yeah.
Bahati nzuri ya hata ukiingia katika akaunti yangu ya Instagram utaona kabla ya nyimbo, maana watu wanaanza wakasema labda mimi natafuta kiki, lakini wajaribu kuangalia ni mtu alipoanzia.
Ulianza kwa mkwara kwanza kupost picha. Aha. Okay.
Ukiingia kwenye akaunti yangu utaona kuna baadhi ya picha nimeziposti muda mrefu kabla hata sijapata idea ya kuandika nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namtag anakuja anamwaga makopa bana. Ingekuwa kama ni ruksa ningefungua simu hapo ukaona comment yake.
Kwa hiyo anakufahamu.
Of course, yeah.
Okay.
Yaani ananifahamu na that's why nimekwambia nikiposti anakuja kucomment. Kwa sababu siwezi kuposti alafu sijamtag, atajuaje?
Yeah.
Kwa hiyo na posti na mtagi na yeye anakuja kucomment. Ila kwenye swala la muziki ambao nimeutoa kuna baadhi ya watu wanakuja kusema oh, mbona Nyigu mwenyewe hata haja react kuonyesha kwamba labda amepokea hiyo nyimbo sijui nini na nini.
Yani wanakukejeli.
Wananikejeli. Nawaambia hivi, Nyigu yupo, inawezekana kabisa yupo kwenye mahusiano. Sasa sidhani kama ni kitu rahisi Nyigu aje asupport kile ambacho mimi nimekifanya kwa kumuimba, alafu aje aanzishe varangati kwa huyo mtu.
Kwa hiyo okay.
Unajua watu wanaachanaga vizuri. Kwa hiyo inawezekana Nyigu anatafuta step ya kuachana na mtu wake. Yeah. Yeah, matumaini ninao makubwa kwa sababu kwanza mimi ni mwanaume.
Kwa hiyo una matumaini.
Nimekamilika kila idara. Alichokuwa nacho huyo ambaye yuko naye ndicho ambacho mimi niko nacho. Inawezekana na mimi nikawa na extra kwa sababu I'm from Tanga bro. Yeah. So mimi nina imani kubwa tena sana, na hata Nyigu nina imani ananipenda, lakini mahusiano yake anajaribu kutafuta step kama alivyosema mwanzo.
Namna nzuri ya kumwacha aliye naye.
Yeah. Vitu kama hivyo bro.
Huyo ndio Raj Smart bana, au sio? Sasa video maana ni audio bado.
Yeah. Kama alivyosema mwanzo niliandika nyimbo, ilikuwa sina malengo ya kuipandisha, lakini baada ya kusikisha wadau ndo wakanishawishi bana, sisi tunaomba uipeleke.
Okay.
Tunaomba uipeleke watu waitambue, umenielewa? Kwa hiyo kama nani malengo ya kuipandisha ilikuwa hayapo, umeona, utaona hata video yenyewe pia ilikuwa sina mpango huo, lakini sasa baada ya mapokezi na watu kuikubali ngoma, of course ipo kwenye mipango video ya, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Nyigu mwenyewe atahusika katika hiyo video.
Okay. Aha.
Yeah.
Sasa SNS ni brand kubwa, tunafuatiliwa na wengi, yeye anaifahamu vizuri.
Yeah.
Sasa nataka tukupe shavu hili kwa sababu naamini ujumbe huu utamfikia.
Yeah.
Weka msisitizo, ongea naye mtoto pale, ongea naye, muimbishe.
Nitashukuru sana kwa kweli. Nyigu kama Nyigu, of course nilivyokuwa naongea mwanzo labda ulikuwa unaona mimi nafanya masiara, na nadhani kilikuwa kinahitajika kitu kikubwa kama hichi ambacho Tanzania yote inaona kwamba Raj Smart anakuongelea wewe. Sijui ni kuimbie ama nikwambie, lakini vizuri zaidi itakuwa ni kukuimbia kwa sababu asili ya Tanga mapenzi huwa tunabembeleza kwa kumuimbia mpenzi pale unapomkosea, lakini hata pale unapomuona kanuna tu kwa sababu zake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Nyigu kama Nyigu, naomba nikupe ujumbe mfupi tu kwa kukusikiliza sauti yangu.
Wasiwasi unakujia au mtoto ataionaje hii message yako hii?
Yani hicho ndo kitu ambacho kinanifanya mpaka moyo, unajua nataka niimbe lakini moyo hapo unaenda mbio kwa sababu sielewi nitumie mashairi gani ili uweze kuelewa Nyigu kwamba nakupenda, sitafuti kiki.
Moyo umelia.
Nasema hivi, Nyigu nakupenda, sitafuti kiki. Kama nitapata wasaa mkubwa zaidi wa kukuongelea, nitakuongelea kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Lakini kwa sasa ni maneno machache tu yatakutosha Nyigu uamini kwamba Raj Smart anakupenda na mke wangu amekubariki wewe uwe mke mwenzake. Nyigu, nakupenda sana tena sana sana zaidi ya sana. Naomba baada ya hii interview usikasirike, kwa sababu najua lazima hutoonyesha ushirikiano kwa sababu ya huyo mwenzangu aliyekuwepo, lakini elewa tu kwamba Raj Smart anakupenda. Na nyimbo nyingi sana ambazo nimeimba za Kibongo Flavor, sio kwamba nimeimba nyimbo kwa kutafuta kiki, na utazisikia baada ya hapo, utazisikia nyimbo zangu zote zote za ambazo mimi nafanya. Lakini kwa hii nyimbo, kwa sababu nimetafutiwa, nimeitwa nifanye interview, naomba nikuhakikishie kwamba sitochoka wala sitoacha kukupenda, na ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Sitafuti kiki. Nyigu, Angel Nyigu, nakupenda. Naomba tena, naomba nimalize jina lako, Angel Bartholome Nyigu.
Raj Smart anakupenda sana na anahitaji uwe mke wangu, sio mpenzi.
Hebu sasa tuonjeshe kuhusu wimbo sasa wenyewe, Amazing Dancer. Eh?
Unajua kuna ile nyimbo kila mashairi mimi naona kama ni ujumbe tosha. Kwa hiyo sielewi niimbe mashairi gani ambayo atakuwa kidogo yamepoa, maana naona kama mashairi yote ni makali.
Ah, okay. Basi kama ni hapo tuachie hapo.
Lakini no, hapana, kuacha hivi hivi nayo pia haiswihi.
Eh. Eh.
Bro, tuendelee maongezi mengine, nitaimba baadaye. Tuendelee maongezi mengine.
Raj Smart bana, mbwembwe nyingi sana ndugu yangu, lakini nimependa hiyo confidence yako.
Yeah.
Nipe 5 mwanangu, au sio?
Yeah.
So naamini kwamba Amazing Dancer Angel Nyigu ujumbe utamfikia, au sio?
Asante sana, asante sana. Yeah. Yeah.
Japo competition sio rahisi.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ni fact, au sio? Kwa sababu ni msichana mrembo, ana status yake, yupo kwenye lebo kubwa, unajua chini ya usimamizi wa Diamond, ameonekana kwenye video nyingi, Sukari yumo ameonekana pia.
Ndio.
Kwa hiyo anafahamika kwa watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo sio kitu kirahisi, lakini unasema Raji toka Tanga, hakuna kukata tamaa.
Yes, of course. Hakuna kukata tamaa. Yaani ni asili ya watu wa Tanga.
Okay.
Yaani huwa hatukati tamaa. Na nikwambie tu, kuna watu wanaweza wakahisi labda sio nyimbo yangu, maana kwa nini kama ni nyimbo yangu nisiimbe?
Yeah.
Nimeona nitafanya, nitawagawa watu waanze kujadili. Wacha isiwe issue kubwa.
Aha.
Japo kwa sekunde 2-3 wacha tu nitoe mashairi.
Sawa. Hebu tupe. By the way, tutawekea link kwenye description.
Okay. Navutiwa na vitu vingi kwa warembo, na data na vyako vidimbwa naita dimpo. Navutiwa na vitu vingi kwa warembo, na data na vyako vidimbwa naita dimpo. Kiuno usiseme, usiseme, kina manteteme, nteteme mie. Kiuno usiseme, ai, usiseme, ukina manteteme, nteteme. Unanikosha unavyoro, unavyozungusha, ukizungusha. Bye, inatosha bro.
Yeah, safi, safi, wimbo mzuri mwanangu, kweli kabisa.
Yeah.
Nimeusikia, nimeelewa kabisa, ni kazi nzuri. Kwa hiyo nadhani kama unavyojua ni kwamba siku hizi nyimbo ili ziende mbele inabidi ziwe na video. Kwa hiyo changamka mwanangu, pambana, sijui utampataje Angel mwenyewe ashiriki kwenye video.
Sasa tajitahidi sana. Bana, mimi nitajitahidi kadri nitakavyoweza.
Eh? Eh.
Najua kutakuwa kuna ugumu, naweza nikatajua hata kiasi kikubwa ili nishindwe kufanya naye video. Hiyo ipo, najua lazima nitakutana nayo.
Okay.
Lakini kwa kuwa nirudie tena, mimi ni mtu wa Tanga, nitautumia ulimi wangu kumfanya Nyigu aweze kufanya video.
Aha.
Naweza akafanya na mimi bure kabisa bila chochote kupitia ulimi wangu.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kila la heri bwana, mimi nitafurahi kuona kwamba hiki ambacho unakitamani kiweze kutokea, uweze kuwa karibu na Angel Nyigu na atimize matamanio yako.
Shukran. Shukran. Shukran sana, na nitafurahi na nitashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nafasi ninazo tatu baada ya moja kutimia, lakini malengo sio kuwa na wake wanne, ila huyo wa pili kiukweli ni muhimu sana atakuwepo kwa sababu ni Nyigu.
Okay.
Sasa mimi bila Nyigu, zaidi ya Nyigu hakuna.
Na si mwingine zaidi ya Angel Nyigu. Akikosekana yeye basi.
Hakuna, kwa sababu mke wangu wa kwanza ametimiza 50%, sasa 50 zilizobaki Nyigu zote anazo. Kwa hiyo nikishakamilisha hawa nakuwa nimetimiza 100%.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, huyo ndio Raj Smart. Nataka uende ukaisikilize pia ngoma yake ambayo inaitwa Amazing Dancer ambao amemwimbia Angel Nyigu, na kuwekea link kwenye description ya video hii. So Instagram unapatikanaje kama watu wanataka kufuatilia maendeleo ya hiki ambacho unakitafuta?
Yeah. Yeah, Instagram napatikana kwa Raj_smart_tz, yani RAJ unaweka underscore pale alafu smart ambayo imeungana na TZ.
Aha. Aha. Oh yeah.
Yeah.
So mfollow pia iweze kujua, uweze jua bana, siku moja anaweza akapost yuko na Angel, walau atakutana naye mara moja.
Yeah.
Na hujawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye hata mara moja, wala sijawahi hata kumuona kapita.
Aha.
Unajua kuna ile hujakutana naye lakini hata umemuona.
Oh, yeah. Ni picha tu. Haujawahi kukutana.
Sijawahi kumuona kabisa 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 kabisa.
Okay. Siku kukutana naye utaanguka wewe kwa wasiwasi.
Na sijui itakuwaje. Maana hapa kuimba tu hapa live nilikuwa naogopa kwa sababu vitisho nimepata vingi, unajua bro.
Imekuwa shughuli. Maana huyo WCB wako nyuma yake, kwa hiyo wanaweza wakasema wewe vipi bwana. Lakini you never know, watu wanaweza wakakubali tu kwamba tunataka tumekukubali, tunataka ufanikiwe.
Nakwambia yeah, na kinachotakiwa watu wanakuwa kuheshimu hisia za mtu mwingine. Swala la kukubaliwa au kukataliwa hilo limwachie ni yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini kwanza waheshimu. Unajua kuheshimu maana yake ni kukubali yule mtu kweli kwamba anampenda fulani.
Aha.
Hapo utakuwa umeshamheshimu hisia zake.
Yeah.
Alafu swala la kukubaliwa, kama wewe ni mpenzi wako Nyigu, mimi na imani anachotakiwa Huyu bro ambaye ni mtu wa Nyigu anatakiwa ajue kwamba ana mwanamke mzuri.
Yeah. Yeah.
Yaani ukiona mwanamke wako anapendwa na wengine unatakiwa ujivunie.
Mjue kwa kweli una chombo.
Yaani ujione kwamba wewe kweli wewe shababi. Lakini sio kumind, una mind unatuma watu wanatuma message za ovyo, sijui wewe kaa naye mbali.
Mhm. Unahisi kuna mtu wake amekutisha?
Nimetumiwa, najua sio Diamond, kuna mtu anajiita sijui nani wa Diamond kaandika maneno makali sana.
Ah, kukutisha.
Nitakuonyesha hapo bro.
Kukutisha.
Katisha, oh, yani kaa mbali na huyu mtu, she is my everything. So maneno kama hayo unajua zile utapotea.
Ah. Okay. Ah.
Sasa ukizingatia mimi ndo naanza, ndo natafuta njia ya kuweza kutoka.
Yeah.
Sasa kama ningekuwa mtu wa ku give up nadhani ningeweza kuogopa, lakini kwangu mimi ninachotakiwa kumwambia asiendelee kunitisha, kwa sababu hata akinitisha haitosaidia.
Ungeogopa na vitisho hivyo. Okay. Mhm.
Kinachotakiwa aheshimu hisia zangu, lakini pili ajione kwamba yeye ni bonge la mwanaume kwa sababu ana piskali.
Okay.
Yeah. Yeah.
Mtu wa Tanga, tutamaliza hapa. Nikushukuru sana ambao umekuwa nasi hapa na tutakuwa naye tena. Nataka nimuulize mawili matatu kuhusiana na kazi yake ya udereva na mimi atatuambia vitu ambavyo hatuvifahamu.
Yeah.
Stick around.
Yes.